Jua mtu akiwa mtu mzima ufahamu wake unakuwa mkubwa sana na anajiamini sana. Sasa Simba mimi nasema walikeep possession muda mrefu sana, lakini walikuwa wakicheza kwa kutulia, manake kama vile wanatahadhari wasipoteze ugenini. Walicheza wakicheza pasi nyingi kuliko kabla kufika kwenye goli la adui. Kwa hiyo kidogo iliwachelewesha kufika kwenye mashambulizi haya.
Na ukijaribu kuangalia safu ya ushambuliaji ya Simba ilikuwa inakupa matumaini pengine ya kuweza kufanya chochote, ama ilionekana kuzidiwa kabisa.
Yeah. Pale palizidiwa kwa sababu hakuna hata mashuti ambayo niliona yakipigwa yule golikipa, labda ilikuwa moja mawili tu katika kushambulia, lakini muda mwingi Simba walikuwa wakipossess. Sasa wanakupossess kwao wanachelewa, kadri wanavyochelewa wale wanarudi wengi kwa nyuma kule. Kwa hiyo ilikuwa ni tabu sana wakupata nafasi kina Chama na kuzitumia walizozipata wakashindwa kuzitumia vizuri. Kwa hiyo kwa kweli ni swala la kujipanga sawa sawa wakitaka kushinda katika mchezo wa marudiano.
Lakini goli 4 ni nyingi, wataweza kuweza kuzikomboa na hatimaye wasonge mbele,
Wanaweza. Mimi nikupe mfano mmoja, mwaka 78 Simba hawa walikuwa na mechi na Zambia, wakati wameondoka naenda Majimaji, wakacheza na Zambia kwenye mashindano hayo hayo. Simba walifungwa hapa nyumbani goli 4-0, wakaenda Zambia, wakaenda wakashinda wa Simba goli 5-0 mbele ya Kaunda. Kwa hiyo kwenye soka linaweza likatokea, ni swala la watu kujipanga sawa sawa. Tulifungwa nyumbani kwetu goli 4 na Zambia, tukaenda tukawafunga Zambia goli 5 kule kwao mbele ya Kaunda. Kwa hiyo wasikate tamaa hilo, wajue kwamba Watanzania tunawategemea na tunahitaji kila Mtanzania basi kuwaombea dua zisaidie katika kufanikisha mchezo wa mwisho. Kinyume cha hapo tumeshapoteza.
lakini wana ubavu wa kuweza kubadili ubao wa matokeo.
Ya ubavu una maana Simba ni wazuri. Mimi nashangaa kwa nini wale tunaowajua walishindwa kufanya kazi ambayo tulitegemea wataifanya, kwa sababu mashambulizi ya Simba hayakuwa makubwa sana, na mpira bila kushambulia unataka kujihami haiwezekani. Kristo ya kushambulia ni ya kujizuia ni kushambulia. Ukitaka kujihami lazima ushambulie, sio unarudi nyuma kwako, ina maana unamkaribisha adui aje. Kwa hiyo wao wacheze kuwafuata kwenye kushambulia.
Kwa hiyo kuna namna yoyote kwamba pengine mbinu za mwalimu Gomez jana pia zilichangia kipigo cha fedheha ambacho mnyama amekutana nacho?
Mimi nakubaliana kabisa tena kwamba kulikuwa hakuna haja ya kucheza kwa kujihami. Ilikuwa nasema ukitaka kujihami lazima ushambulie, ndio principle anavyosema. Huwezi ukacheza unarudi nyuma, unarudi kinyume nyume, mwenzako anakufuata. Sasa wewe mfuate, ili mradi yeye anayetaka kushambulia ajirudi, arudi kwake. Sasa jana Simba hawakuonyesha zile chachu zao, nilikuwa naona kina nani Beki nani Kapombe na mwenzake nani beki wa kushoto Shabalala, wanashambulia, lakini sasa wanashambulia kwa pasi nyingi.
Shabalala. Naam.
Sasa pasi nyingi kwa kutaka ushindi haiwezekani, lazima mnacheza pasi mbili tatu, mshafika kwenye sehemu ya adui. Sasa mnapochelewa wale wanarudi, wanakuwa wengi. Sasa ni swala tu mwalimu ajipange, kina Matola afikiri wanao uzoefu, akamuelewesha mwalimu akamsaidia manake.
Abdallah King Kibadeni Mputa anasema inawezekana. Miaka 70 ilitokea na miaka hii pia inawezekana kupindua meza. Tuende kwenye takwimu za mchezo huo.